Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2 Ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
Naam, mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Siku hii ya leo nimepata mgeni hapa ambaye niko kuzungumza naye mambo kadha wa kadha. Ni mtumishi wa Mungu na pia atajitambulisha yeye mwenyewe hapo baadaye nitakapompa nafasi ya kujitambulisha. Lakini kitu kilichonifanya nikaamua kumtafuta mtumishi huyu ni kutokana na huduma yake ambayo anaifanya, hasa nimemuona mara kadhaa akiwa mlimani kwenye anafanya maombi. Lakini cha ajabu zaidi ambacho kilikuja kikanivutia zaidi ni baada tu ya kufahamu kwamba kumbe anafanya maombi kwa kupigiwa simu na watu akiwa mlimani, afu anawaombea, ndio huduma anayoifanya. Nikasema hapana, sio mbaya sana niweze kumtafuta ili kuweza kujua kwa nini anaamua kufanya hivyo na ilikuwaje mpaka ikamtuma kufanya hivyo, na pia atatuambia kuna matunda gani ambayo ameyapata kiroho kwa watu ambao anawaombea, na pia atatufahamisha kuhusiana na mazingira ambayo anakutana nayo maeneo yale, kwa sababu nimemuona hasa hasa kwenye klipu zake anapokuwa anazitupia ni kwamba unamuona yuko kwenye mawe, lakini kuna msitu, kuna nini. Kwa maana hiyo pia ataweza akatufahamisha zaidi. Habari yako mtumishi wa Mungu?
Amina, habari yako pia?
Njema sana. Bila shaka mtazamaji anatamani kukufahamu vizuri, unaitwa nani na huduma yako iko wapi? Licha tu ya sisi wengine tumekuona kwenye mtandao tukaona hapana, hebu ngoja tumtafute alafu tuone namna gani tunaweza tukazungumza naye.
Ya,
Ndio.
asante. Na naitwa Pastor Deus Richard Mpungwa. Niko pale Goba njia nne.
Ndio.
Natumika katika kanisa la Tanzania Assemblies of God na mshukuru Mungu kwamba katika kutumika kwangu kama mchungaji pia kiongozi pale na huduma nyingine kwa ajili ya maombi.
Okay.
Ya, kwa hiyo nashukuru sana kwa kuniita na kuweza kufika kufanya mahojiano na wewe, na naamini kabisa kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Okay. Swala kubwa ambalo pengine tunaweza tukajiuliza watu wengi, huduma umeanza lini na ilikuwaje ukajua kabisa kwamba wewe una wito wa kufanya huduma?
Huduma hii nilianza muda mrefu. Nilianza huduma ya maombi na hii ilitokea kutokana na mchungaji wangu alianza kunilea, alikuwa anaamini sana kwenye maombi ya porini. Na baada ya hapo basi ndio tukaendelea, na mwisho wa siku nikawa nimeenda chuo cha Biblia Dodoma. Baada ya kwenda chuo cha Biblia Dodoma, nikakutana na watumishi mbalimbali kule, akina Mkoba, wakina Askofu Dedu. Kulikuwa kuna wachungaji mbalimbali kule, na tulipofika kule tukaendelea na maombi. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye uchungaji nilianza maombi, na watu wengi walikuwa wananijua chuoni kwa ajili ya njia ya maombi. Na namshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Baada ya kuanzisha vikundi vya maombi nilivyomaliza, nikaja nikaanza mambo ya kanisa, na baada ya hapo nikaanza sasa rasmi maombi ya porini. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana. Nikutana na mtumishi mmoja rafiki yangu pia, naye akawa amenihamasisha sana kuhusiana na masuala ya maombi ya porini.
Okay.
Yeah.
Ya, licha ya kwamba tutakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini kubwa zaidi ambayo limenivutia na nikaamua kuita ni kutokana na huduma yako ya maombi hasa ukiwa mlimani.
Yeah.
Lakini pia kilichonivuta ni ile simu, kwamba mtu anakupigia simu alafu wewe unawaombea. Ilikuwaje ukaianza hii huduma na unadhani kwamba watu wanapata majawabu?
Ya, ni kweli. Ni mara ya kwanza nilikuwa nikienda porini ninaomba tu mwenyewe. Na nikawa naomba kwa sababu ya mahitaji ya watu wengine, naenda nabeba mahitaji, na nikawa nimeshajua kwamba Mungu ameniita kama intercessor, kama prayer warriors. Kwa hiyo nikawa na huduma hiyo, naweza nikaomba muda mrefu, naweza nikashinda porini muda mrefu. Na hata kama hivi tunavyokwenda kwenye maombi pia, tuna muda wa kukaa siku kama 21. Tunakaga siku 30, siku 40, siku 7, na tunakuwa mara kwanza nilikuwa naenda naomba kwa ajili maombi tu ya pamoja, tunaandika kwenye prayer items zile, halafu tunaomba.
Sasa mwisho wa siku nikawa nimepata maono kuhusiana pia kwamba nikiwa porini, kwa nini nisiwe naomba na watu, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika sana, kwamba unaweza ukawa uko mbali na ukawasiliana na watu kupitia njia za mitandao. Kwa hiyo baada ya hapo nilipoanza kufanya maombi kwa njia hiyo, ndipo nikaanza kushangaa Mungu akianza kuwafungua watu. Unakuwa uko porini unamwombea mtu anarukwa na mapepo, alikuwa na matatizo mbalimbali, anafunguliwa. Kwa hiyo nikashangaa sana kwamba nikasema kumbe kitu kinawezekana. Na kwa hiyo kupitia hivyo ikanihamasisha sana kwamba kumbe ninavyokwenda porini na nachukua mahitaji ya watu ninaombea, halafu nikiombea pia huko huko kuna vitu fulani vikubwa sana vinatokea kwa sababu ya mazingira ya kule ambayo tumeshajenga katika mazingira ya maombi.
Okay. Hivi labda utufafanulie kidogo. Porini huwa kuna kitu gani? Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiona watumishi wa Mungu wakitoka wakienda kwenye maombi, fasting prayers mlimani, wakirudi ni kama kuna nguvu fulani inakuwa imeongezeka. What's so special hasa mlimani na porini na kiunganisha na hayo maombi? Nini special hasa kwani?
Na kitu kikubwa ni ile kujitenga. Najua Mungu wetu ni Mungu ambaye anapenda sana kuongea na watu, na hasa wanapokuwa katika mazingira ya kujitenga. Ukijaribu kuangalia hata historia ya nyuma ya Biblia, kuanzia kwa Adam, alikuwa na mahusiano yake na Mungu kwa muda wa faragha. Na ukija kuangalia hata akina Elia, akina Elisha, walikuwa ni watu ambao wanashinda sana mapolini. Na watumishi wote wakubwa ambao walikuwa na miujiza mikubwa kama kina Elia, walikuwa wanashinda sana porini kwa sababu kuna nguvu ya ziada, ni kama kujizabiu. Mungu anapenda sana kujizabiu. Ndio maana hata ukiona hata wakina kina Ibrahim anaambiwa kamtoe mwanae sadaka, alienda porini. Kwa sababu gani? Kuna kujizabiu. Mazingira ya kule sio marafiki sana. Kwa kile kitendo cha imani kwenda kukaa katikati ya nyoka, kukaa katikati ya mazingira ambayo unajua wanyama wanaweza wakaja, na mazingira mengine yanakuwa ni magumu, kwa sababu kuna wakati mwingine kuna ukungu, hauwezi kuona hata yani umbali mkubwa hauwezi kuona, unaona pale ulipo. Kwa hiyo na mazingira mengine kama hayo ni mazingira ambayo wanyama wanaweza katokea. Kwa hiyo kukaa katika mazingira ya kujihatarisha, Biblia inasema kwamba mtu anayeangamiza nafsi yake anaiuisha. Kwa hiyo kitendo cha polini kuna neema kubwa kuliko maombi mengine. Nimeomba sana maombi ya kwenye vyumba vile, nimeomba, nilikuwa nazunguka, nimesafiri sehemu mbalimbali, tulikuwa tunaomba, lakini kuna utofauti wa polini na kuombea kanisani na kuombea kwenye vile vyumba vya maombi.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi kwenye klipu zako nimekuona ukiwa mwenyewe unafanya maombi, na pengine wa pili ambaye ninaweza nikamuimagine mimi ni yule anayekushuti. Bila shaka kuna mtu anakushuti.
Yeah.
Tumezoea tukiona watu wanakwenda wengi mlimani, wenye jinsi tofauti tofauti, wanawake kwa wanaume, lakini wanakwenda kundi likiwa kubwa. Kwa nini unaonekana ukiwa peke yako na kijana anayekushuti peke yake?
Yeah. Ni kweli napokwenda pale kunakuwa na tofauti. Kuna wakati tunakwenda wengi na kuna wakati ambao tunakuwa tunakwenda labda ni wachache, kutegemea na maombi ambayo tunaenda kuomba. Lakini lengo kubwa ambalo mimi nikiwa naenda polini kuomba, naenda na watu ambao ni wana maombi ambao wamejidhabihu. Najua maombi ni network, na lazima tuitengeneze network ili maombi yetu yawe na majibu. Hawezi kumchukua kila mtu tukaenda naye kuomba. Ni lazima tuone wale watu ambao wamejidhabihu, wako very serious. Polini tunapokwenda ni lazima uende mazingira ambayo atishwe na mwingine, kwa sababu ni mazingira hatari, hauwezi kwenda peke yako. Mara nyingi ninapokuwa nafundisha au pale ninapokuwa ninaonyesha kitu fulani, naonekana kwenye kamera mwenyewe, na kuna wakati mwingine kuna zipo zingine ambazo naonekana pamoja na wengine. Lakini kitu kikubwa ni kwamba tunapokwenda polini kuomba, tunaenda katika watu ambao wamejidhabihu na wameamua kuishi maisha ya kumtafuta Mungu, kuliko tu kwenda kama vile fashion kwamba jamani twendeni huku na kule. Hapana. Na mimi nikienda kule manake kwamba ninaenda pia ninagharimia kila kitu kwa yule ambaye tunaenda naye, kuanzia usafiri mpaka kula, kwa sababu ninaamini katika maombi, katika ile hali ya upendo na katika ile hali kuomba mtu akiwa na amani zaidi kuliko kuomba katika mapungufu. Anajua nitarudije, nitaendaje, nyumbani kukoje. Kwa hiyo ni lazima nitengeneze mazingira kwamba tunaenda naye kwamba hata nyumbani anapotoka anatoka akiwa yuko mazingira mazuri, akimwombea mtu. Tukisema tunamwombea mtu fulani, Tuko serious kuomba, watu mioyo yao inakuwa iko vizuri kabisa. Na kuna wakati mwingine naamua kuwapaga fedha kabisa. Fedha ina nguvu mtu anapokuwa nayo mfukoni.
Okay. Kuna challenge gani ambazo unakutana nazo hasa unapokuwa mlimani?
Changamoto unazokutana nazo ni kwa sababu ni mazingira sio rafiki. Kwa hiyo asilimia kubwa lazima ukeshe. Na kama utaona kwenye the clip mara nyingi tunalaga kwenye pango. Na lile pango mara nyingi wanasema kwamba asilimia kubwa anakujaga chatu pale. Wakati wa mvua anapenda kujificha pale. Kwa hiyo unakuta ni mazingira ambayo si rafiki sana, na hata familia inakuwa inapata shida tunapokuwa labda saa nyingine simu zimeisha charge, kwa sababu tunaenda na power bank, tunaenda na nini, lakini wakati labda simu inaweza zikakata, alafu wanakutafuta hawakupata, wanakuwa na wasiwasi kwamba baba au mume wangu, hawa watu wanaendeleaje? Yeah.
Okay. Kuna challenge gani ambayo pengine ni kubwa umeshawahi kukutana nayo toka umeanza huduma hii mlimani ama porini kwa asilimia kubwa?
Changamoto kubwa ni taka kung'atwa na nyoka. Alafu changamoto nyingine unaweza kulala ukashangaa nyoka yuko karibu. Changamoto ya pili pia kule porini unaweza kaenda kama kuna huo mlima wa tatu kama umeona, kunakuwa kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa vinaweza ukasikia mlio labda wa treni, ukasikia labda watu wanapiga ngoma, ya ukasikia labda kama kuna vibwengo vinapita. Katika hali ya kuomba unaona kabisa, unasikia na unakuta wote mlioko pale unasikia. Kwa hiyo unakuta saa nyingine kwa watu wengine ambao ni waoga wa porini wanakuwa wanajisikia sio vizuri sana. Ya, na ndio maana napenda kutembea na watu ambao ni majasiri kule porini.
Sasa hizo ni changamoto za kiroho ambazo mnakutana nazo, mnakabiliana nazo vipi? Kwa sababu tayari ukishasema hivyo ujue uko kwenye ufalme mwingine tena, ama vinavyosikika viko katika mfumo wa ufalme mwingine, wewe uko kwenye ufalme mwingine, na hivyo huwa havishabihiani.
Yeah.
Nini kinatokea hasa panapotokea vitu kama hivyo katika ulimwengu wa roho?
Ya, kunakuwa kuna saini nzuri, kwa sababu kwa mtu anayeomba akiona kitu kama hivyo tunajua kwamba kuna saini nzuri kwamba hapa manake maombi yetu hapa yana vita, maombi yetu hapa yanapenya. Ukiomba unaona kuna ushindani fulani, unajua kabisa kwamba hapa kuna kitu kinatokea
Na ni kweli mnahisi mvutano huo?
na tunahisi mvutano. Ukiwa unaomba, ukiwa katika ulimwengu wa roho, unajua kinachotokea, na hata kama unashuka unajua kabisa kwamba maombi ya leo ni tofauti na mengine. Huyu niliyemwombea kuna kitu, hata kama haijatokea katika hali ya kawaida, katika visible, kwamba kuna kitu ambacho tunaona kabisa kwamba unaona kabisa kwamba hapa pameitika. Na hata ukiombea vijana hapa, tusiombea kwa huyu mtu kwamba ana tatizo hili la kuzaa, ana matatizo, unaona kama kuna wengine vichaa, kuna wengine sijui nini, na tutavirusha hivyo pia. Na unaomba unahisi kabisa kwamba huyu amepokea uzima, huyu kuna kitu. Na ukitoka pale au baada ya masaa machache mtu anakupigia simu kwamba Mungu ametenda muujiza.
Na okay. Mnapokwenda mlimani kuna vitu gani mnazingatia kuwa navyo kwamba ni muhimu muwe navyo kwa ajili ya kuwa mlimani?
Mlimani vitu vya kuzingatia ni kwanza, cha kwanza kabisa kuliko vitu vingine ni tochi. Kwa sababu mazingira ya kule saa nyingine inaweza ikawa ni wakati ambapo hamna mbalamwezi. Kwa giza linakuwa ni kubwa sana, na wakati mwingine kuna kuwapo na ukungu kama unavyosema. Kwa cha kwanza kabisa ni tochi. Cha pili cha kuzingatia ni lazima uwe na makoti na lazima uwe na mashuka yale ambayo hayapitishi baridi, kama umeona na mashuka kama Masai yale ya nakuta unakuwa nayo, kwa sababu yale ukijifunga kwenye, kwa sababu baridi ikiwa kali masikio yanapata shida au pua zinapata shida, kwa sababu ile baridi inapenya, unasikia mpaka kwenye mifupa. Kwa hiyo unakuta zile shuka zinatusaidia sana. Kwa hiyo unakuta unakuwa na makoti, unakuwa na shuka, unakuwa na torch na unakuwa na viatu ambavyo ni laba zile ambazo zinakuwa zinabibabeba chini, ambazo zinasaidia. Kuna milima, kwa sababu unaona kuna milima mikali sana. Kwa hiyo zile laba zinakuwa zinakamata zile, zinakamata ili usiteleze. Mara nyingi sana watu wanakujaga na kama unambeba mtu mara ya kwanza ukimwambia anakuwa unajua tena wapendwa na kwamba bwana naona Roho Mungu amesema ni tukae navyo hivi na nini, unashangaa wakati kupanda milima vile viatu vinaharibika kabisa. Kwa hiyo unakuta ni tuna lazima uwe na taa na lazima pia uwe na makoti na mashuka yale ambayo hayapitishi baridi na Na nadhani hivyo nilivyosema,
Okay, hivyo ndivyo vitu vya muhimu kabisa.
ya muhimu sana.
Yeah.
Na Biblia ni muhimu kwa sababu hiyo ndio kama tu zetu. Kwa hiyo lazima na Biblia, vitabu vya tenzi vile, nyimbo za Injili zile, nyimbo za wokovu. Kwa hiyo kwa sababu tukienda kule tunafanya ibada.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya muhimu kabisa.
Kitu gani unajivunia hasa toka umeanza huduma hii? Ni mafanikio gani ambayo pengine wewe kiroho ama kimwili tayari yameshatokea baada ya kuwa umefanya huduma hii ya porini na mlimani?
Ya kitu cha kwanza ambacho ninachofurahi ni kwamba watu wanaokoka kupitia maombi yetu ya mlimani, kwamba watu wanaokoka, watu wanaponywa sana. Nimekuonyesha habari za kichaa yule, umeziona pia na umezifanyaje pia, kwamba unakuta watu wanakuwa vichaa, na mara nyingi hatupendagi tu kuonyesha na tuposti miujiza ya watu bila kuongea nao, kwa sababu kumposti mtu kwenye mitandao wengine hawapendi. Kwa hiyo unakuta wengine labda ni imani tofauti, unakuta labda ni Muislamu. Mimi pale unakuta Waislamu ni wengi sana wanakuja. Ndio maana unakuta kwamba mazingira yanakuwa sio rafiki, kwamba ukiposti alafu ametoroka kwa mume wake, amefanyaje. Kwa hiyo miujiza, kitu kinachonitia moyo na kuendelea kuomba ni kwamba tunaona miujiza inayotokea, ambayo hiyo ndio naona ni ya muhimu zaidi, kwa sababu ndio kiu ambayo iko moyoni mwangu, kwamba kuona watu wanafunguliwa, kuona watu wanaokolewa, na ndio jambo kubwa kuliko hata mambo mengine ya kimwili. Hiyo hapo nashukuru kwamba kuna vitu vinatokea katika maisha yangu ya familia yangu, lakini hivyo sio vya muhimu sana kuliko roho za watu zinapokuwa zinaokolewa, zinapokuwa na furaha. Mtu akipitia matatizo anakuwa hana furaha kabisa.
Okay.
Kwa unapoleta neema ya wokovu na neema ya uponyaji, unakuta mwingine kuna mtu ameponya HIV. Yeah. HIV kabisa. Mwananyamala pale amepimwa zaidi ya mara moja. Alikuwa na kliniki pale Mwananyamala. Na alikuwa yeye, mume wake na mwanae wa kwanza, na mpaka wanashangaa. Kwa hiyo hii ni miujiza ya juzi juzi. Kwa sababu hiyo kwa unakuta kuna vitu vingine, na nimekuja kugundua kwamba unapomwamini Mungu katika miujiza, Mungu anatembea katika miujiza.
Okay.
Naamini sana neno la Bonnke kwamba Mungu unavyomfanya awe ndivyo anavyokuwa. Kuna wengine hawaamini, lakini katika ile hali ya kuamini nafurahi kwa sababu naona kwamba watu wanaponywa, watu wanaokolewa na watu wanamjua Mungu.
Okay.
Na inavunja hadi mipaka ya kidini. Maombi yanavunja hadi mipaka ya kidini. Dini karibia zote inavunja hadi mipaka ya kitaifa. Naombea watu Marekani, naombea watu Canada, naombea watu kwenye mataifa mbalimbali hapa Afrika, na kwa sababu hii na moyo wangu najisikia vizuri sana kuona watu wanafunguliwa.
Sawa sawa. Kumekuwa na imani ambazo baadaye zimekuja kuchunguzwa, wakati mwingine zinaonekana fake hivi, na matukio yanayofanywa na imani hizo matokeo yake yanaonekana ni imani ambazo pengine hazina ashiria nzuri kwenye maisha ya binadamu, yanatweza utu wa mtu, na matokeo yake mwisho wa siku serikali inazifungia usajili huduma hizo. Wewe una mtazamo gani hasa katika kuiaminisha jamii juu ya huduma ambayo unaifanya?
Jambo la muhimu sana, namtambulisha Roho Mtakatifu kwenye maisha ya watu, kwa sababu napomtambulisha Roho Mtakatifu ninamtambulisha pia Mungu mwenyewe na Yesu mwenyewe. Katika huduma ambayo naifanya na katika kujifunza kwingi na kwenda vioni na kutembea, nimeona ni vizuri kumtambulisha Yesu zaidi kuliko kujitambulisha mwenyewe. Na Yesu akiwa yuko mbele zaidi, haya mambo mengine, hizi sarakasi zingine ambazo zinazoonekana kwenye makanisa, kwenye ministry mbalimbali, lazima uziepuke. Na kujifanya kuonekana kwamba ni mkubwa sana kuliko hata Yesu mwenyewe. Yesu hatajwi zaidi ya wewe unavyojitaja na jinsi unavyoimbiwa mapambio. Haya nimejaribu kuyaepuka sana. Kuna watu wamefikia hatua kunitaja, kuna watu wengine wamekuwa wafikia hatua wananiimbia. Yaani imekuwa ni shida mpaka kwenye familia zao kwa sababu ya vile vitu ambavyo nakuta umemwombea mtu alikuwa ana kazi, amestruggle, amepata shida, lakini unamwombea tu suddenly mtu anapokea kazi, anapata muujiza. Yani lazima ujue kwamba mchungaji lazima utakuwa kwenye moyo wake. Kwa hiyo lazima ujiepuke kwamba kutokana na kwamba unapokaa kwenye mioyo ya watu ni lazima ujue kwamba watu wamekuweka moyoni, wewe unawatoa, unajitoa kwenye mioyo yao, unamweka Yesu ndani yao. Ndio jambo la msingi ambao unaweza ukawa salama, lakini nje ya hapo inakuwa ni shida sana.
Okay. Wakati wa safari ya Musa na wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kuelekea Kanaani, kuna mahala Musa alikuwa akijitenga akienda mlimani kuomba kwa ajili ya kupata majawabu, kuzungumza na Mungu.
Sawa.
Kuna uwiano gani na huduma unayoifanya wewe?
Na mimi nafanya hivyo pia, hata kama nikienda mlimani, kuna mambo mengine yanakuwa ni faragha baina yangu mimi na Mungu. Kuna mambo mengine tunaomba, kwa sababu tukienda pale tunaomba kama timu. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tuna mahitaji ya watu labda 100 na tumeandika majina yao, tunaomba pamoja. Na kuna mahitaji nyingine na waacha, ninaenda sehemu nyingine, najitenga nao, ninaomba, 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 kutoka naomba binafsi ya, kwa sababu Mungu aliniita mimi, na Mungu anapotaka kuongea anaongea na kiongozi kwanza kabla na wale wengine. Kwa hiyo lazima niende nikaombe na waacha naomba, japokuwa kuna wakati mwingine na wenyewe nawaambia kila mmoja basi awe na muda wa kwenda kuombea mahitaji yake.
Okay.
Ya, kwa hiyo inakuwa lazima kama Musa alivyofanya, ni kanuni ya kimungu. Hata Yesu mwenyewe ukisoma Biblia alishinda mapolini zaidi. Ukisoma kwenye kile Mathayo anasema kwamba ikifika jioni usiku, Luka anasema mwenyewe kwamba alikuwa anashinda milimani, na kuna wakati alikuwa akirudi anakuta amelala na wagombeza kabisa. Kwa hiyo ni lazima ujitenge, kwa sababu kwenye kujitenga Mungu anaongea na wewe zaidi ukiwa faragani.
Okay. Baadhi ya watumishi wengi imani ishaanza kutoweka hasa kwa waumini wao, kulingana na matukio ambayo pengine wanayafanya ni kwa sababu ya kibinadamu pia. Siwezi kuzungumza mengi ambayo yametokea kwa baadhi ya watumishi na nini. Wewe haya unayaweka kwenye grupu gani na umejipangaje hasa kuhakikisha imani yako haiteteleki kutoka huko ambako pengine watu wengine wamedondokea?
Ya, ni kweli, kwa sababu kuna changamoto kubwa kwenye huduma nimekuja kugundua. Kwa sababu nakuta labda kama huduma tunazozifanya zinahitaji fedha nyingi sana. Nimekuambia kwamba nawasafirisha, asafiri kwa gharama yake, nawalisha wanapokuwa kule mlimani. Tunakwenda na maji, tunakwenda na juisi. Unafunga mfungo wa siku 30, hamwezi kufunga kavu zote. Lazima kuna kula, tuna gharama ambazo tunazitumia. Kwa hiyo kwenye huduma hizi kuna gharama. Na kuna wakati usipokuwa makini unaweza kujikuta kwamba ukaingia kwenye hivyo vitu ambavyo wengine wanavifanya, kwamba sasa unaanza kuombea watu kwa fedha. Na kuna watu wameshafundishwa kuja, wanakuja kanisani pale, anakuja na mbegu, sawa, anakuja na sadaka labda fulani za kufunguliwa, na anakuwa anazirudisha. Ni ngumu sana kurudisha hela wakati unajua kwamba tuna trip kesho inahitaji hela. Lakini misingi ambayo tumejengewa na wazee wetu, misingi ambayo imejengewa na baba yangu ambaye amenijenga kwenye hii misingi ya maombi na nini, kwa najitahidi sana ku control kwamba nisipende sana pesa kuliko huduma ambayo iko moyoni mwangu. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanaingia kwenye hiyo mitego kwa sababu gharama tunazozifanya katika uendeshaji wa huduma ni kubwa sana. Kwa hiyo na hizo ndio zinasababisha kwamba watu wengi zinafanya hivyo. Kitu kingine labda kutumia labda kama mafuta, maji, upako, na kadha wa kadha. Unajua mtu ambaye anamtafuta Mungu, kitu kimoja nikuja kukiona sana kwenye kuomba. Unajua kuna wakati fulani unaweza ukamwombea mtu ukaona kama vile jibu alitokei. Kwa hiyo unaona kwamba labda nisukumie hiki kitu kinaweza kutokea. Yaani kuna hicho kitu ambacho kinatokea. Kuna mtu anaweza kuwa na passion ya kumwombea lakini unaona labda kitu hakitokei. Ya, kwa hiyo unakuta mtu ndio nimekuja kufuatilia nikaona kwamba ndio chanzo ni hivi vitu kuja kutokea. Sasa mtu anaanza kutumia maji, kutumia mafuta, japo kuna kwenye maandiko kuna vitu vingine vimetokea na nini na nini. Ya, lakini sasa tatizo linakuja kutokea sasa imekuwa sasa ni biashara. Kwamba sasa ni biashara bila kununua, bila kununua inakuwa bila kununua sasa hawezi kuombewa. Bila kuwa na kiwango kikubwa cha fedha kiasi gani hawezi kukutana na mtumishi wa Mungu. Haya yote najaribu kuiepuka sana. Jinsi tunavyozidi kupata umaarufu, unajitahidi sana kuwapunguza watu. Kwa hiyo wengine wanaona kupunguza watu ni kuweka gharama.
Okay.
Kwa hiyo na hicho nimeona kwamba saa nyingine mimi kanisani nakuta kila muda watu wanakuja. Na ndio maana naona kanisani nimejenga fence pale. Kwa sababu gani?
Kama wanakuja Waislamu, wanakuja watu wengine, wanakuja wengine hataki kuonekana, wanakuja watu wa serikalini, wanakuja watu wenye vyeo. Kwa hiyo unakuta kwamba anajitahidi kwamba unakuta saa nyingine unachoka sana. Mwingine hataki kuombewa na mtu mwingine tofauti na wewe mchungaji, kwa sababu wewe ndo anayekujua. Sasa wengine nimegundua kwamba wanawekaga hivyo vitu ili kwamba kuwawekea block watu, kuwafikia watu ambao wanajua kwamba hawa ni watu muhimu na hawa watanisaidia kupata hela kwa ajili ya kufanya mambo mengine. Kwa hiyo kwa msingi wa kibibilia hiyo sio nzuri sana.
Naam, mtazamaji wa Global TV, tunapokwenda kumalizia hivi sasa, nitampatia nafasi mtumishi wa Mungu aweze kuzungumza na wewe hasa kuhusiana na huduma hii anayoifanya. Pengine una jambo lolote la kuweza kumwambia mtazamaji hapa kuhusiana na huduma yako hii?
Ya, nashukuru sana na penda tu kuambia wanaotutazama, wanaotusikia, na ni jambo jema kwamba Mungu ameniita kwa ajili ya huduma ya kuomba. Mungu ameweka mzigo ndani yangu kwa ajili ya kuombea watu wengine. Kwa hiyo inawezekana umesikia una matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakikusumbua kwa muda mrefu. Ninapenda kutia moyo sana kwamba unaweza kuwasiliana kwa namba hizo ambazo zinapita hapo au unazoziona kwenye skrini yako. Namba yangu sana nayoitumia ni ya Tigo na Voda, na kuna namba ya WhatsApp ambayo utaiona hapo. Kwa hiyo ni 0714 775577. Ni 0714 ya Tigo 775577, na ya Voda ambayo naitumia sana kwenye kuwasiliana ni 07 66 026 026, na ya WhatsApp utaiona inapita kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza tukawasiliana, unaweza kuwa upo kwenye mazingira magumu kabisa. Tumeombea watu wenye HIV, wenye kansa, wenye matatizo ya figo, wameparalyzwa na matatizo ya macho, na tumeona walikuwa vipofu wameona. Kwa hiyo unaweza, kitu cha muhimu sana ndugu yangu ni kwamba na wanaweza kasiana kwa namba hizo na zitawasaidia.
Okay.
Tutaomba nao na Mungu ameweka mzigo na vijana wangu, tutakuombea polini, tutakuombea polini, na wakati mwingine tutakupigia. Saa nyingine unaweza kutafuta kwenye simu usitupate, tutumie message.
Okay. Mimi ni kushukuru sana Pastor.
Nashukuru sana kijana, nashukuru sana.
Na asante sana kwa kuja, asante sana kwa kutujibu vizuri maswali yetu, na asante sana kwa kutufahamisha kuhusiana na huduma ambayo unaifanya. Nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana pia, nakushukuru wewe, nashukuru pia na watazamaji kwa kuweza kupata mwaliko na nafasi kama hii. Msiache kutuita tena.
Okay, asante.
Asante. Mungu akubariki.
Mtazamaji wa Global TV, swala kubwa ambalo naweza nikakufahamisha hivi sasa ni kuhusiana na huduma kubwa inayotolewa na GNM Cargo. GNM Cargo hawa huduma yao hii ni kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kutoka nje ya nchi kuja nchi za Afrika Mashariki na pia kutoka nchi za Afrika Mashariki kuja nchini kwetu Tanzania. Wakati nchi nyingi zinapitia kwenye changamoto kubwa ya ugonjwa wa COVID-19, kama unataka kuagiza mzigo wako basi tumia GNM Cargo ili uweze kupata huduma hiyo bora kabisa kabisa. Wana kazi kubwa tatu. Ya kwanza ni kukupokelea fedha wewe utakazozituma huko nje ya nchi kwa ajili ya kuagiza mzigo, lakini kazi ya pili ni kuhakikisha kwamba wanafanya ukaguzi wa mzigo ambao umeuagiza ili mzigo utakaokuja uje ule wenye sifa ambazo wewe unazitaka na bidhaa ambazo unazihitaji. Na mwisho ambayo ni kubwa zaidi, wanasafirisha mzigo kwa haraka na kwa usalama zaidi uweze kukufikia hapa. Kama unahitaji mzigo kutoka nchi yoyote ya Afrika Mashariki, lakini pia kama unahitaji mzigo kutoka bara la Asia ambako ni China pengine, basi watumie GNM Cargo ili uweze kupata mzigo wako. Mimi ni Kelvin Nyorobi, nilikuwa na mgeni wangu hapa Pastor Deus. Tunakushukuru sana na asante, kwa heri.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.